Nitawaambia vipi? Nitawaanzia wapi? Kwa jamii yetu ambayo unawajua walivyo Wasomali. Wao na Kristu, Wakristo ni kitu tofauti, ni moto na petroli. Yaani hata ukitaja wewe ni kuuawa tu na visu. Nitaanzia wapi? Akaniambia kumbuka na mimi niliteseka msalabani kwa sababu yako. Hapo hata sijui msalaba ni nini. Lakini ananiambia. Hapo akaenda, balbu ikawaka, akarudi tena siku ya pili. Siku ya pili tena akakuja vile vile. Sauti yale yale ananiita. Ananiambia bado hujasema, nilikwambia useme. Nikamwambia mimi naogopa, nasemaje? Ananiambia lazima useme. Waambie mimi ndo njia tu. Na kweli wakati nilikuja kuingia kwa imani vizuri, nilikuwa kitu kwa kuna aya moja katika kitabu cha Qur'ani 43:61, Allah mwenyewe anasema hivi, ujio wa Isa bin Maryam ni ishara tosha ya kuonesha mwisho wa dunia imefika. Na akaendelea kusema hapo chini ya kwamba na hiyo ndio njia iliyonyooka. Kumbe na yeye alikuwa anajua njia iliyonyooka ni nani? Ni Yesu. Kumbe ndio kwa maana hata Yesu alikuwa ananiambia wakati ule, bila kupitia yeye sitaona mfalme wa mbinguni. Nilikuja baadaye kuona ile aya nikasema kumbe yale alikuwa ananiambia ni kweli. Kwa sababu Allah mwenyewe amesema hiyo ndio njia iliyonyooka. Basi hapo nikaona hapana. Nikasema nitasema, nikaanza kubabaika kwa sababu sasa sielewi ni mwanadamu ni jini naongea naye. Sasa nilikuwa natetemeka. Kama mwenyewe hata kama ni wewe mwanadamu kama wa kawaida, ukiona mtu amehangvara na kuongelesha utakuwa na wasiwasi. Nikawa natetemeka. Nikasema nitasema kesho. Lakini hata kesho yenyewe kuanza kutamka kusema nikashindwa, naanzia wapi? Nikashindwa kabisa. Niliposhindwa siku ya tatu sasa akaniambia leo sitoki hapa paka uambie. Siku ya tatu kuja sasa. Nikaona bwana hapa sasa mambo yamekuwa hatari kwangu. Nikaamsha yule binamu yangu, nikamuita, nikamwambia njoo, unaona nani pale? Kuna kitu naona pale. Ananiambia mimi sioni. Huoni kabisa? Mimi sioni. Na balbu inawaka. Eh, inawaka tu. Kwani balbu imezima? Na kweli balbu imezima, lakini anaona inawaka. Sasa Yesu akabatasamu akaniambia, sijamchagua yeye, nimekuchagua wewe, ndio kwa maana unaniona. Ah, mbona ikakuwa mtihani kwangu. Sasa na huko anaendelea kuniambia uambie.